Bongo Trendy TV.
Leo niko na Kwisa. Huyu jamaa bwana, jana Instagram amezua kizaazaa, babu harusi mtarajiwa. Bwana, inakuwaje?
Jaja fresh, kizaazaa fresh, mambo poa kabisa.
Shwari. Ana bachela tunauaga bye bye.
Ah, kawaida. Ni hatua za maisha.
Hii inakuwa ni ndoa yako ya ngapi?
Sijai kuoa.
Unasemaga bwana Kwisa kashai kuoa bwana.
Hamna, ni kwa sababu kukaa na mwanamke muda mrefu, si watu wanasema ni mke wako, na tushazoea vijana, ukishakuwa na demu au mwanamke unaishi naye utasikia mke wangu bwana kanipikia, mke wangu ananipigia simu, mke wangu hivi na hivi, lakini maana ya mke ina uzito wake. Kwa hiyo mimi sijai kuoa.
Ni huyo huyo ambaye muda mrefu naye unaamua kubariki tendo kuwa mke wako.
Yeah, sijai kumtangaza mwingine yoyote. Huyo.
Ndoa utaiweza lakini.
Sasa kama mtu nimeweza kukaa naye miaka 10 na muda mrefu tumeishi pamoja, ndoa si nani tu. Ni sio jina. Ina kitu chake pia, lakini inaweza kumudu.
Lakini wahenga washa kusema kwamba ndoa ina siri nzito, kuna vitu ambavyo vimejificha mle ndani katika ndoa, na ndio maana ikaitwa ndoa. Lakini pia unapoingia katika ndoa, ina maana kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Of course, kama alikuwa akagui sana simu yako, anakagua simu yako mara tatu yake, right? Umejipanga vipi na hizo challenge ambazo lazima zitajitokeza, kwa sababu ni ndoa, kuna uzito kama ulivyosema.
Mwanamke wangu mimi hana ushamba huo wa kukagua sijui simu, na wala mimi sina muda wa kukagua simu yake au simu yake, na yani I don't know man. Na tunabariki kwa sababu pia ya kutengeneza future kwa ajili ya watoto wetu. Lengo kubwa ni hilo zaidi.
Zamani picha zilikuwa zionekani.
Sio future ilikuwa ionekane. Sasa kwa mfano kama leo sipo, nimefariki, mke wangu, mwanamke wangu mimi nilizaa naye sana, naitwa tu ni mzazi mwenzangu. Yeah, lakini nikiwa nimefariki na labda kuna vimali hivi hapa na pale ambao nimevichuma, si ndio hivyo hivyo, basi mali zinaenda kwa mke wake. Yeah, ndio moja kati ya sababu. Kwa sababu umri pia unaenda.
Okay, by the way, imezoeleka kwamba watu wengi maarufu lakini watu mashuhuri ambao wanafanya kazi mbalimbali katika jamii, pengine watangazaji, wanamuziki, ndoa zao huwaga hazidumu sana. Reason hatujui ni nini. By the way, umejipanga nako kudumu kaka? Maana ni ndoa, hatutaki miaka 10 ambayo msha kuishi nyuma.
Labda nikuelekeze. Mimi hapa si hao wengi ambao labda ndoa zao hazidumu na wengine ambao ndoa zao tunazivunjaga sisi wenyewe kwenye kazi zetu. Ni kwa sababu inakuwaga hivi, mtu anakutana na mtu miezi miwili, mwezi wa tatu anafunga ndoa. Ndo maana yake nini? Mimi hapa Mama T ninajuana naye sasa hivi ni mwaka sijui wa 9 wa 10, tangia sina hata wazo la kuwa na mtoto. Tangia nakaa ghetto la vyumba viwili, chumba na sebule.
Wala sasa vyumba vile nyumbani kibunda kilikuwepo.
Sio kibunda kilikuwepo kinini. Nilipoanza kujitegemea mimi nilikuwa nakaa bachelor kwamba chumba, sebule, nini, kimaster fulani hivi amazing, lakini nilikuwa sina familia, sina nini, yani kwamba mimi kama mimi. Kwa hiyo tangia kipindi hicho mpaka tukatongozana, mpaka tukaanza kuishi pamoja, mpaka tukaamua kuzana, kuwa na familia. Kwa hiyo sasa yani ni mtu ambaye ikitokea labda itakuwa ni bahati mbaya tu za kimaisha na nini. Hata leo inaweza ikatokea kwa sababu tumekaa pia muda mrefu, ila tunachokifanya sisi ni kurasimisha. Kwa hiyo swala la kudumu au kutokudumu, hiyo ni mipango ya Mungu. Inaweza isidumu kwa sababu mmoja wetu akatangulia mbele za haki, inaweza isidumu kwa sababu mmoja wetu akapandisha kisukari kikamzidi mwenzie, inaweza isidumu kwa sababu nyingi. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba oh, sijui hatuwezi kuachana sijui nini.
Oh, sawa. Kwa Linah ile post kwanza kuiandika alikuwa ni sahihi kwa namna, kwa asilimia ngapi kwa kwako kumpa?
Asilimia zote alikuwa sahihi kwa asilimia zote. Namtetea kwa sababu sijui kilichotokea, tumeona tu videos na kwanza leo tu hapa tunaenda kujua kilichotokea, maana ndo tunataka kutoke baadaye tukafanya operation yetu ma ICU. Ila namwamini kwa sababu gani? Kwa sababu Harmonize alivyoreact kwa Maimartha baada ya lile tukio la kupigiwa simu kuulizwa tu kuhusu baada ya kuona promo na matusi aliyomwagia Maimartha plus ya ahadi na za vitisho kwamba nitakufanya hiki, nitakufanya hiki, nitakufanya hivi. Nataka kwa nani, naamini 100% Linah kuna jambo lilimkuta. Kuna jambo lilimkuta. Ila tukionana baada ya siku mbili tatu, baada ya operation yetu ya leo, nitakuwa tayari na majibu kamili ya kipi kilitokea na kina uzito kiasi gani na nini, lakini na uhakika Harmonize anatakiwa ajue jinsi ya kujilevel out au kujilevel up kutokana na status yake na jina lake. I think so.
Chukui hapo kwa Harmonize jana kuhusu Lina alisema kwamba alikuwa maeneo ya klabu ambayo siwezi kuitaja by the way kwa ajili ya promotion kaka. Naona kwa wapi promo?
Ah, sio kwa hapa promo. Sasa ukitaja sawa tu ili watu wapate picha halisi.
Okay, sawa. Kidimbwi by the way, kwa Kidimbwi. Alikuwa na watu wake, alikuwa anakula bata. Kidogo Harmonize akatokea na mabodyguard wake by the way. Wakaanza kumtukana, kumshambulia kwamba utatoka na DJ wake ambaye ni Seven by the way. Ile jambo la Harmonize labda kuongea maneno kama yale, do you think alimzalisha kwa asilimia ngapi? Na kwa na unaelekaje kwa msanii mkubwa kama Harmonize kufanya kitendo kama kile?
Kwanza msanii mkubwa kama Harmonize tu kutoka toka ovyo ma outing ambayo hana hata mpango. Yaani tunaanzia hapo ndo tatizo linapoanzia. Yaani why? Kwa nini yani mtu kama Harmonize ambaye kutwa tunampambanisha na Diamond, mara tunampambanisha na Alikiba, tunamuona sehemu tofauti tofauti, anafanya nini huko? Eh? Ushindwe kukaa studio, ushindwe kukaa na creative team yako, ujue unafanya nini next, what's your next big move? Ni media gani sasa hivi inaweza ikapokea labda project yangu hii, uende huko ukalewe manini. Sasa tumpangii maisha, personally simpangii maisha. Eh? Lakini I don't think kama kwa star kuwa anahangaika hangaika anazunguka zunguka mausiku kwenye maklabu manini ni maisha ya ustar. Watu wanafanya vile inakuwa ni special case, ni special appearances. Labda ni brand ya kinywaji kilevi kimekutaka uzunguke, au labda ile brand yake ya sigara imemtaka azunguke usiku aonekane anaivuta ana enjoy. That makes sense. Lakini kama umetoka tu kwa ajili ya kwenda kutafuta ugomvi na kina Lina mpaka unakuja mtandaoni, oh, anaonekana anadhalilisha wanawake sio nini. It's nonsense, ni ujinga. Yaani kama mameneja wake wa Kijerumani ni dada yangu na tunawasiliana mara kwa mara kidogo inapotokea uhitaji. Kama ataiona hii interview au hiki kipande, wakae chini na Harmonize. Yaani isiwe kirahisi hivyo sasa. Mwisho wa siku sasa itakuwa sasa kuna haja gani ya mtu kuja kulipia shilingi 20,000, 10,000, 15,000 kuja kuona kwenye show ikiwa ni kwamba na kuona kidimbwi kila siku. Tena na kuona na kuona maugomvi. It's nonsense. Na kama ni hivyo basi waache kumfananisha Diamond na Harmonize au waache kumfananisha Harmonize na Diamond. At least tunajua kwamba Diamond ukienda ukimwona sehemu unajua kabisa either it's ni birthday ya moja kati ya wasanii wake au labda ni after party ya labda launch zao wanazozifanya huko au ni kitu fulani. I think hatupangiani namna ya kuishi, hatutaki fulani aishi kama fulani, ila kuna vitabia ambavyo mastaa waga wanavyo ambavyo vinafanana. Na hiyo tabia inaitwa kuto kuonekana mara kwa mara. Hasa kama mimi tu mwenyewe sionekani mara kwa mara jamani. Wewe hapo ushaona lini mimi naenda huko sehemu za ushenzini au wapi? Una kiu ya bia yako, unaweza ukanywa nyumbani au ukanywa studio kwako, ukaingiza ngoma, ukipata vibe fresh. Huko kwenda kutafuta maugomvi na nini na nini, sehemu zenyewe za pombe zile, you never know. Haya sasa itokee sasa ndo huku na huku, vuta nikuvute. Haya mashabiki wenyewe siku hizi wameshajipindia. Unakuta unakutana na shabiki wa Diamond ambaye anaona akuelewi Harmonize ni akuelewi. Bounce yako kazubaa kidogo, haya mtu kaja kukupiga chupa ya kichwa. Haya Harmonize umechanika hapa kwa sababu ya kutoka toka ovyo bila mipango. Unatoka na security wawili watatu na kati ni msanii mkubwa. Ukishachanika hapo una bonge la ufa. Utaambia nini watu? Just niambie, once sasa ndo unatembea pale ndo ushajiita Makonde, unalia alama hapa, basi I mean ushajiita nani mjeshi, unalia alama hapa, inakuwa tough run. Kwa hiyo I don't think kama Harmonize anahitaji this kind of drama. Hahitaji kabisa. He knows it. Ashinde studio, atupe madude makali kama anavyotupa. Ashinde na timu yake, atengeneze creativity kubwa za maana. Tunatoka vipi, tunafanya nini? Maana sasa hivi Alikiba mwenyewe kashaamka tena mara nyingine. Ngoma juu ya ngoma, mara salute, mara ndombolo, mara nini, hatujui ni kitu gani anakuja nacho next. Wote hao ni wasanii wakubwa watatu wa kiume ambao tunawataja na wote tunajua ndo ambao tuseme wanaangaliwa sana, ukiachilia mbali na wengine ambao wanafahamika. Kwa hiyo I don't know man. Ila pole kwa Lina kwa sababu hatujajua naye pia labda ni kipi naye pia alifanya au alimkera. Tunajua ndio Lina alikuwa anatoka na DJ7. Nadhani hiki kitendo kina mawili. Either walikuwa wameshaachana na DJ7 au baada ya hili tukio itakuwa wameshaachana mpaka sasa hivi. Either waliachana before, labda Harmonize alikuwa ana force wakutane na DJ7 waondoke naye wote, au baada ya hili tukio Lina sidhani kama atakuwa anaendelea na mahusiano na DJ7. Kwa hiyo tutajua kwenye ICU nadhani.
The way ICU ni chaka kubwa sana la burudani, lakini pia ni chaka ambalo pengine watu wengi wanafurahia kuona interview kali.
To speak about the ICU, mmerekani watu ambao mnagombana sana baadhi ya wasanii by the way kwenye ile fashion police by the way, kwenye vigodoro. Kwanza kwenye vigodoro pale ndugu yangu. Kweli kuna wasanii wanavaa sana vigodoro mnawafahamu?
Na wasanii wanavaa vigodoro hapo wa kike, kwa wanaume itakuwa wananidanganya. Wanawake wanavaa vigodoro hapo wengi tu, na wengine pale hatujawataja.
By the way, nilimwona Woya amemweka, lakini watu wengi wanajua kwamba Woya pengine ni natural, Mwenyezi Mungu ambariki.
Ni shape lake. Wewe ni shape lake.
Kigodoro ilikuwaje?
Alafu sijui Mai sijui nani aliamua kumweka. Alafu wanamwekaje mtu wakati alitutunza vizuri tu? Wanaanzaje kumweka? Ila wewe hapana bwana, havae kigodoro. Nje hapo havae kigodoro kwa sababu tumemwona Sabasaba, nilipomwona sio mtu ambaye anavaa kigodoro. Ila wale ambao tulisema wanavaa vigodoro ni kwamba wanavaa kweli. Ila tu kwa mfano mtu kama Nandy, piga simu sana ile siku ilivyoruka, mara tukamwambia aje kuchukua tuzo yake ya ule mnini mchupa wa mgodoro ule. Piga simu sana, mimi sivai godoro, sio ni nani, lakini alicheka, alifurahia, lakini hakumind sana, ila kwamba alisisitiza kwamba yeye havai, kwamba tumemuonea. Ila sisi tukiangalia picha zake na mbona anabadilika maumbo, mara leo yuko hivi, mara kesho kimezidi kidogo. Sasa na kibaya zaidi kwamba kuna picha moja amevaa gauni ya blue imemchonga kishepu cha nyuma, yani unaona kabisa kigodoro hiki hapa. Na hapo ndio kwa kesho yake ndio tunadondosha list ya wanawake mastaa ambao wanavaa vigodoro. Kwa hiyo wale ambao tumetangaza kwamba wanavaa hatujawaonea. Sisi hapa tunajua tuna PhD zetu, tunafanya utafiti. Hatulopoki tu wala hatufanyi vitu kwa sababu ya kumfanya mtu fulani ajisikie vibaya au kumdaunisha, kumshusha mtu. No. Tunachokizungumza pale ni kitu ambacho kipo fact. Umenielewa sijui? Kwa sababu kama kuna mtu ananiambia mbona mama Shabaraka mmesema anapaka mkorogo, hamjasema kwamba mama Dangote anavaa kigodoro. Nikamwambia jamani, msiseme hivyo. Mama Dangote na kigodoro wapi na wapi? Umeelewa? Kwa hiyo hatubagui wala hatuchagui, ni kwamba tunasema kitu ambacho kipo. Umeelewa? Anavaa kigodoro, anavaa, havai, havai. Hivyo.
Speak about Asha Baraka, ni mama ambaye kafanya makubwa sana katika muziki wa bongo, muziki wa dance by the way.
Sana sana.
Ni mama yetu. Labda ile kusema anavaa kigodoro, hamuoni kama mlimvunjia heshima?
No, sio mama Shabaraka. Nimesema kwamba mama Dangote. Kuna baadhi ya mama Shabaraka tulisema anatumia nani mng'aa.
Lakini mama Asha speak about Makwela anatumia.
Mng'aa sasa. Sasa mwenyewe tunamuona mama Shabaraka anatumia mng'aa since long time. Ila tu ni vile nani sasa si mastaa tutafanyeje? Hata wetu kwa sababu ni mama yetu, unajua, basi itabidi ndo tusimzungumzie. Sio kweli. Mama yetu, mama yetu, lakini kwenye swala la kuzungumza fact kwenye ICU yetu, swala la umama na ubaba tunaweka pembeni, tunaangalia okay, huyu mtu ni nani kwenye jamii. Anatumia mng'aa, atumii. Mama Shabaraka mng'aa anatumia. Tena mng'aa OG yule watangia kipindi hicho.
Na speak about Maimartha pia anatumia mng'aa.
Of course tumempa na tuzo kabisa. Maimartha anatumia mng'aa, tena anatumia mng'aa. Maimartha anakwambia yani yeye kwanza ukitaka uwe mweupe hata kesho anakukoboa kweli kweli. Yaani anakupa kitu ambacho yani ukilala ukiamka mzungu huyo hapa. Maimartha anatumia mng'aa tena sana. Yaani Maimartha nadhani hawezi kuishi bila mng'aa. Hawezi kuishi bila mng'aa. Ya.
Rangi yake halisi na kukaribia au
Hivi ushamuonaga? Nadhani nimeshamuonaga bila wigi, bila mng'aa. Utachoka. Wacha tu atumie mng'aa. Dada yangu nampenda, Mai nakupenda. Tumia tu mng'aa. Asipotumia mng'aa mtamuonea huruma. Atumie.
akapita simjue.
Vibaya mno. Ndio hicho nachomaanisha. Sisi hapa tushakumwonaga kuna siku amekuja tulikuwa tunakutana benki kwa ajili ya mambo fulani ya kikazi. Kaja bila mng'aa, bila makeup. Tukapishana naye kabisa. Mimi na Juma. Yaani ni mtu ambaye anakuwa tofauti. Kwa hiyo Maimartha mng'aa anatumia na anatumia tena. Kabisa.
Okay, by that bwana, mtu kama Yusufu Mlela akiwa tag kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba ni kipindi cha dash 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 dash, akutumia lugha nzuri by the way, sitaweza kuzitaja. Inakuwaje kwaje mnawakera watu mpaka wanaamua kwa post?
Yusuf mshikaji wetu ndio maana hata pale mwisho wa siku akambia bana tusamee blaza, tusamee kwa sababu maji yashamwagika, hayazoleki. Kwa hiyo yani sasa si ndio maana ya kuwa maarufu. Sisi kazi yetu ni kuchunguza kipi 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 kipi. Kwa hiyo jambo likishasemwa lishasemwa, na sio kwa ubaya, tunarudi kule, sio kwa ubaya. Yusuf Mng'aa anatumia kwa mujibu wa Juma.
Pole.
Kwa mujibu wa Juma, Yusuf Mng'aa anatumia. Mimi nikasema Juma, Yusuf Mng'aa anatumia wapi? Juma akasisitiza, kaniconvince, basi Yusuf Mlela anatumia, anatumia, anatumia tena. Ikawa imeishia hivyo. Wewe alichokizungumza Kwenye mtandao hivyo ni vitu vya kawaida, tushavizoea. Na ukishakuwa kwenye hizi kazi bwana, lazima vitu kama hivyo uwe tayari navyo. Lakini mshikaji wetu tunampenda, kula gwala yeo mwanangu.
Speak about si kazi yenu, sometimes mnagombana na wasanii by the way, lakini pia sometimes wasanii wanahisi kama mnachafua kwenye jamii, let's say.
Yes. Tunapambana nao kabisa.
Inakuwaje?
Sisi hapa tufanye kazi ya kumchafua mtu yoyote. Yaani haipo katika silabasi yetu ya ICU, kwenye ethic yetu, kwenye Biblia yetu ya ICU. Yani Biblia ni hata makampuni yana Biblia. Biblia ni waga zinaitwaga Biblia, yani kwamba vitu, yani kodi zetu, mipango yetu, mipangilio yetu, sheria zetu, mipaka yetu yote ile kwa ujumla inaitwaga Biblia, Bible. Sio Biblia hii ya kanisani. Kwa hiyo sisi ile ya kwetu ile ya ICU haihusiani na swala la kumchafua mtu yoyote, hata kama ikiwa ni personal. Maimartha alishaitukanwa sana na Harmonize, hajawahi kumchafua kwa design yoyote kwenye kipindi. Juma kila siku kazi yake ni kumsifia Diamond na kumcrush Harmonize, hajawahi kumchafua kwenye kipindi. Umeelewa? Mimi Harmonize anasema hanijui, lakini namsupport kila siku na mameneja yake wote wananifahamu, ila msanii hanijui, ila sijawahi kumchafua kwenye kipindi. Kwa hiyo sisi hapa hatufanyi kazi kwa ajili ya kumchafua mtu, kwa sababu leo utamchafua mwenzio, kesho yake mkianza kukutana mahakamani, mnapishana mahakamani au hata nje ya mahakama tu. Lakini sisi wenyewe kama sisi pia sisi tunatafuta ugali na wao wanatafuta ugali, hakuna haja ya kuchafuana ili mradi mwenzio asipate tonge mdomoni mwake. Kwa hiyo hatuchafuani, ila kazi yetu tu ni kwamba ni ngumu kiasi hicho. Mtu anaweza kaona labda tunamchafua, mwingine anaweza kaona labda anachukiwa, mwingine anaweza kaona sijui labda tumetumwa, mwingine hivi na vile, lakini hapana. Waelewe tu kwamba hivi vitu mbona hadi mamtoni watu wanafanya sana. Hivi hapa tujaanza yale mambo ya kuanza kushinda juu ya miti, mara kufanya nini, kutuma vidroni kwenye majumba yao, hatujaanza hizo. Sasa tukianza hizo ndio tutasema kwamba tumenani, ndio labda ndio tunaagizwa kabisa.
Bongo Trendy TV.